Urusi yatuma meli nne za kivita. Wakati vita ikiendelea kupamba moto huku vikosi vya majeshi ya Urusi vikikumbwa na upinzani mkali kuingia ndani ya jiji la Kyiv, meli nne kubwa za kivita za Urusi zimeonekana zikisafiri karibu na visiwa vya Japan vya Honshu na Hokkaido zikidaiwa kuelekea Ulaya. Shirika la habari la Reuters limeripoti picha zilizochapishwa na Wizara ya Ulinzi ya Japan zilizoonyesha kile kilichoonekana kama malori ya kijeshi yakiwa ndani ya meli hizo, ambapo msemaji wa Wizara ya Ulinzi wa nchi hiyo amenukuliwa akisema hawajui meli hizo zinaelekea wapi, lakini uelekeo wake unaonyesha zinaelekea barani Ulaya. Baada ya kuulizwa kama huenda meli hizo zikawa zinaelekea Ukraine, msemaji huyo alijibu kuwa inawezekana na kuongeza kuwa sio kawaida kwa meli za kivita za Urusi kupita karibu namna hiyo na mipaka ya Japan. Vikosi vya Ukraine vimefanya uharibifu mkubwa wa vifaa vya kijeshi vya Urusi ikiwemo magari ya mafuta pamoja na vifaru, jambo linalowafanya wengi wahisi kwamba Urusi imeamua kuongeza silaha zake nchini humo kuzisafirisha kwa kutumia meli hizo. Umoja wa kujihami wa nchi za Magharibi NATO na washirika wake ambao tayari hadi sasa wameshasaidia zaidi ya mizinga 20,000 pamoja na zana nyingine za kivita kwa Ukraine. Wamedai kwamba wataendelea kuisaidia Ukraine kukabiliana na mashambulizi dhidi ya Urusi. Hivi karibuni Rais wa Marekani Joe Biden alisema msaada ambao jumla umefikia kiasi cha dola bilioni 1 kama msaada wa serikali ya Ukraine. Jina langu ni Haji wa Kasim, ni kusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, ambapo Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Global Publisher.
Hautakii kusaini mpaka umalize kupata huduma zote, ndipo utasaini hapa kuthibitisha kuwa huduma zilizojazwa ndizo ulizozipata.
Utanishtukia bure. Na hili ya nusu shari kuliko shari kamili.
Mwanachama, usisaini fomu za matibabu kabla ya kupata huduma. Usiazime au kutumia kadi ya mtu mwingine, ni kosa kisheria.